Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenitenda wema. Haleluya. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya hii siku ameitenga ni kwa ajili yako na mimi, tuje tubarikiwe pamoja. Bwana asifiwe. Moja kwa moja kwa kitabu cha Kutoka. Huku Roho anakuaga mmoja. Sasa nimesikia baba anataka kuhubiri ujumbe wangu. Nikasema we baba, niko nyuma yako. Bwana asifiwe. Nataka kuongea mambo matatu na ninajua utabarikiwa. Jambo la kwanza lenye nitaongea liko katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa kwanza hadi wa 3 na mstari wa 13 hadi wa 14, na tutabarikiwa. Exodus, Kutoka, Dhama.
Mstari. Mstari.
Mstari wa kwanza hadi wa 3 na 13 and 14.
Okay, samahani, tutasoma. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nyamũrĩra marigithathi mothe ũmatherie, o kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩambaga kuuma nda ya nyina thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, ona angĩkorwo nĩ mũndũ ona kana nyamũ-rĩ, kĩu nĩ gĩakwa. Tatu, nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, ririkanagai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mwoimire Misiri, o nyũmba ya ũkombo, nĩ ũndũ Jehova nĩamũrutire kũndũ gũkũ na hinya wa guoko gwake. Mũtikanarĩe mũgate mũimbie mũthenya wa ũmũthĩ mwaka o mwaka. Mstari wake wa 13 inasema, irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri ũkarĩkũraga na kori, na ũngĩaga kũrĩkũra-rĩ, nĩũkariunanga ngingo. O namo marigithathi mothe ma andũ thĩinĩ wa ihĩĩ ciaku nĩ gũkũũra ũkamakũũraga. 14 Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ matukũ marĩa magoka ciana ciaku ciaya gũkũũria atĩrĩ, ũũ nĩ atĩa wĩkaga? Ũgacokeria ũciĩre atĩrĩ, Jehova aatũrutire bũrũri wa Misiri na hinya wa guoko gwake, agĩtũruta nyũmba ya ũkombo. Tubariki.
Katika jina la Yesu tunaliheshimu neno lako. Asante ni kwa ajili Roho Mtakatifu wa Bwana ako pamoja nami. Nitayanena mapenzi yako ni kwa sababu wewe ni Bwana. Nafuga yale maroho huzuia neno lako kusikika. I overcome every spirit of confusion. Mungu Baba, ninaomba utende wema kwa watu wako ukabarikiwe. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Kazi ya mhubiri, nataka niseme kwanza nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nikwambie kazi ya mhubiri ni kukaa akiwakumbusha watu. Haleluya. Unaweza ona tumeenda, badala ya kuendaenda unaona ninarudia jambo. Ukiona ninarudia ile jambo unajua, ujue ni kukukumbusha. Haleluya. Kwa sababu wewe unajua na wengine wanaenda wakizaliwa jiani hawajui hivyo unajua. Kwa hivyo pale unajua, unajikumbusha tu, unajua hapo ninajua. Bwana asifiwe. Na wale wamekuja wageni hawajui, nao tunawafanya wanajua. Ndio wanajiunganisha na sisi na wanaendanisha na sisi. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kuhusu to redeem, how to redeem firstborn. How to redeem. Tutawakomboa aje wazaliwa wa kwanza? Neno la Mungu limesema, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afuguaye tumbo katika wana Israeli Wa wanadamu na wa wanyama ni wangu huyo. Bwana asifiwe. Hebu tusomee na hiyo ya Kiingereza. Ehe. Yes.
But every firstborn of a donkey you shall redeem with a ram.
Mstari wa kwanza.
Oh, 13:1, eh?
13:1. Consecrate to me.
Oh, sawa. Then the Lord spoke to Moses, saying, "Consecrate to me all the firstborn, whatever opens the womb among the children of Israel, both man and beast is mine."
Amen. Bwana asifiwe. Mungu akamnenea Musa akamwambia, nitakasie, consecrate to me all firstborn. Hallelujah. Nitakasie wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama, ni wangu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote atafungua tumbo. Mungu akasema, akaambia Musa awaambie wana wa Israeli ya kwamba hao watu ni wake. Mwathani agocwo. Sasa kwa nini aliwaambia amtakasie wazaliwa wa kwanza? Ni kwa sababu kitu ya kwanza, Israelite was God firstborn. Wana wa Israeli walikuwa wazaliwa wa kwanza, ni wao walipokea habari ya Mungu kwa njia ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili, the firstborn was thought to be the best and the best always be given to God. Kitu yoyote mzuri inapeanagwa kwa Mungu. Mwathani agocwo. It is a reminder that all generation of when God redeemed Israelite, his firstborn Egypt. Aliwaambia wampatie wazaliwa wa kwanza ni kama kumbusho, kwa sababu siku moja Mungu akapitia Misri yote, kwa sababu alikuwa amekasirishwa na Farao, akaua wazaliwa wote wa kwanza, lakini wana wa Israeli hawakuuliwa kwa sababu Mungu alituma malaika akapaka milango rangi ya damu ya Yesu. Yule malaika wa kuharibu alipokuwa nakuja, alikuwa anapita wale wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai agocwo. Mzaliwa wote wa kwanza ni wa Mungu. Mungu anatakaga kile kitu cha kwanza. Na ndio hapo baba alikuwa ametuambia wazaliwa wa kwanza, kwa sababu namba 3 inasema Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Bwana asifiwe. Wakati wazazi wetu walikuwa wanatuzaa sisi, ama wale wazaliwa wa kwanza, hawakuwa wametolewa Misri, hawakuwa wamejua hii habari ya kwamba wanaweza wakomboa watoto wao wa kwanza. Haleluya. Ngai anenehe. Hawakujua. Na ndio unaona kina mama Dan, kwa sababu mama yao hakujua ya kwamba mzaliwa wake wa kwanza anaweza kombolewa. Ndio unaona ameishi ndani ya huo utumwa. Bwana asifiwe. Ameishi kwa hiyo mambo mazito imemfuata, kwa sababu usipomkomboa mzaliwa wako wa kwanza, huaga anapigwa na dunia, anakuwa kitu bure. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapo tumesoma namba 13, kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao Utawakomboa. Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo, haleluya. Ngai anenehe. Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe zako, wale wako hapa wanalisha ng'ombe, inafaa unampeana kwa Mungu. Haleluya. Unamtoa kwa Mungu. Mzaliwa wa kwanza, kama uko na mbuzi, kama uko na ng'ombe, huyo mzaliwa wa kwanza akizaliwa, hiyo dume unaivalue ni pesa ngapi? Unaipeleka kwa Bwana, na ndio huyo ng'ombe aishi amebarikiwa. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Kama ni mbuzi na amezaliwa, andũ ndona makĩaria ngĩhunjia, na nĩ wamenya ũrĩa kiugo kĩhĩithagia mũndũ mũtwe. Mwathani agocwo. Kila mzali, kama ni mbuzi na amezaliwa, huyo mbuzi unafaa unamtoa, unamfanya kwa hesabu ya pesa. Mwathani agocwo. Ĩro cio ngĩ nĩ mbeca, no ũkĩrehe kori gũkũ karĩithio nũ. Haleluya. Huyo mwanakondoo unamfanya pesa, unamleta katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanalima shamba, ukipewa shamba na Mungu, hiyo shamba umenunua, kile utapanda huko, kile kitatoka kwanza, unakilete kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Unakilete kwa nyumba ya Bwana, kwa sababu kitu yoyote ya kufungua tumbo inakuwa ni ya Mungu. Mwathani agocwo. Wale watu wanapata ploti, ndũngeithio ũguo ngũhe ũhoro. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Sijui utafanyana nini na Mungu, kwa sababu tulipopata pale tunakaa, nyumba moja tuliijenga ikiwa ya Mungu, ndio tumpatie mahali hapo. Ngai agocwo. Kwa hivyo wakati umeajiriwa kazi, mshahara wako wa kwanza, Mwathani agocwo, ĩra ũcio ũngĩ mũcara wa mbere, ĩikaraga ũyũ na waga kũruta. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, ikaraga ũĩ. Kaa ukijua, ukifungua biashara chochote utauza cha kwanza. Haleluya. It belongs to God, kwa sababu kitu yeyote itafungua tumbo hiyo, Mungu anasema ya kwamba ni yake. Haleluya. Kwa hivyo na hakuna compromise. Na siku ingine nikaambia watu pale, siku hizi watu wanaona Mungu ndiye rahisi kumwangusha. Sasa tuseme umekaa bila kazi na umepata kazi, na neno linakuamuru ya kwamba mzaliwa chochote kitazaliwa cha kwanza ni cha Mungu. Sasa unaona Mungu ndiye mrahisi kumweka kando, unasema we Mungu kaa hapo kwanza nimalizane na mambo yangu, alafu ndio nikuje nikufanyie. Unakuta umeanguka mtihani. Haleluya. Yule Mungu amekufanya ukavumilia shida hizo siku zote, hata saa ile umepata kazi, vumilia hiyo shida iko mbele, utimizie Mungu maandiko uweze kubarikiwa. Horera Ngai rũhĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mzaliwa wa kwanza. Ambia mwenzako mzaliwa wa kwanza. Maandiko imetuambia kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Mwathani agocwo. Kitu yenye utatoa katika kumkomboa mtoto wako wa kwanza is not something Any. Haleluya. Unajua watu wanawekaga 500 kwa bahasha ama 200, anawekelea hapa, anarudi anasema mimi nilikomboa mtoto wangu, lakini haukutoa ile dhabihu kamili yenye inafaa kutolewa mtoto wa kwanza ndio atenganishwe na ile mambo ambayo inaweza kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kutoa ni mwanakondoo. Mwathani agocwo. Kau getagwo gatũrũme. Ũcio ũngĩ gatũrũme. Brother Benson, gatũrũme nĩ mbeca cigana? Kũrĩa gwitũ gĩthĩnjĩro. Ndinauga ndũrũme nene, ndauga ga. Ndinaiga mbũri, ndauga gatũrũme. Eko brother Kagwe, nĩ ndũkoragwo kũrĩa. Gatũrũme nĩ ta mbeca cigana? 3,000 4 ciĩta inya. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Kama unataka kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza, uangalie uone kama umempatia Mungu 4,000 umeweka hapo, na usiweke 3,000 na hii ingine ni 500 500, ama uweke 3,000 2,000, hizi zingine ni sama mia mamia na hizi zingine ni sama 50 50. Utoe mwanakondoo kamili. Kama ni 4,000 ni 4,000. Haleluya. Unaweka kwa bahasha, unaandika jina lako la mtoto wako hapo juu, unasema ya kwamba hii ni ya kumkomboa, redeeming of my firstborn Kamau, redeeming my firstborn Macharia. Hiyo ni ya kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza, na usipomkomboa umemvunja shingo. Mwathani agocwo. Kumvunja shingo ni kusema nini? Mũndũ angĩgũthĩrwo haha ũguo rĩ, nĩ ndakoragwo in balance. Amen. Kwa hivyo maisha ya huyo mtu itakaa bure, itakaa haina mbele, haina nyuma, kwa sababu wewe haukujua ya kwamba wazaliwa wote wa kwanza ni wa Mungu, na kwa sababu unafaa kumpeana, usipomkoboa, kwa sababu huwezi chukua yule mtoto umulete hapa uge rĩu niĩ kama uthie harĩa nĩ ndagũtega atĩ ikarage gũkũ akĩũrũraga. Mwathani agocwo. Labda wale watu wanateuliwa, andũ arĩa othe amũre, wajuage ya kwamba walipeanwa kwa Mungu, na ukipeanwa kwa Mungu huwezi toka. Amen. Ndũire ũcio ũngĩ ndũngiuma. Na wageria kuma ũgacũthwo ũgacoka. Bwana Yesu asifiwe. Labda hilo jina huyo mtu ameitwa lilikuwa linafanya mambo. Kabla niingie hapo, acha nikulete hapa. Sasa wewe haukukombolewa. Mwathani agocwo. Ndũngeithie ũguo, haleluya. Haukukombolewa na ungependa kujikomboa, ndio ukomboe watoto wako. Amen. Utafanya nini? Hapo ndio shida iko. Mtu anafaa kukomboa mtoto wake akiwa wa miezi ngapi ama wa miaka ngapi? Mtoto anafaa kukombolewa akiwa wa mwaka moja. Hĩndĩ ĩrĩa ciana icokagio kanitha-inĩ, ũreke ambe aingĩrio adedicatwo. Akimaliza mwaka mmoja anafaa kukombolewa, ndio aambiwe Mungu, huyu ni mzaliwa wa kwanza na alikuwa wako, lakini nimekuja kumkomboa ndio abaki na mimi na nayo dunia isimpige kwa sababu ya usemi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe haukukombolewa, sijui tutafanya mahesabu gani. Ndiye tuwe kama mathabu marĩkũ, tondũ ndwagĩkũrirwo. Mwathani agocwo. Na nĩwaigua karagĩirwo gakũrwo na mwaka ũmwe, na mwaka ũmwe nĩwaigua nĩ gatũrũme, Na gatũrũme nĩ waigua nĩ mbeca cigana? Na rĩu wĩna mĩaka 50. Ũrona hau ta hangĩthiĩ atĩa? Eh? Ate? Eh? Ate? Eh. Bwana ni agocwo. Bwana asifiwe. Vile unaweza fanya, unaweza tolea Mungu kitu mzuri. Kindu kiria ukuigua na ngoro yaku utoe kwa Bwana kama ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Lakini usitoe chini ya mbuzi, upeleke juu, ndio ukuwe umekombolewa. Kwa sababu watu wale wengine nilikuwa ninaona walikuwa wanahesabu ile miaka mtu ako nayo, anatoa hiyo, anakombolewa. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo anaweza kuwa huyo mzaliwa wa kwanza mwenye aliitwa alikuwa anatumia mambo mabaya. Mwathani agocwo. Sasa huyo mtoto hautamwachilia kwa sababu atapigwa na mambo mengi. Atapigwa na ile nguvu ya jina na atapigwa na ule uzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo kitu ya kwanza utamkomboa kwa Bwana. Haleluya. Ukimaliza kumkomboa, urudi umkombolee lile jina ameitwa. Haleluya. Ndio asifuate yale mambo yalikuwa yanafanywa na yule mtu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia ukaona Muthoni amefuatwa na nini. Haleluya. Ukiona amefuatwa na nini, unaona ni mzaliwa wa kwanza, unamkomboa kwa uzaliwa wa kwanza, unarudi unamkomboa kwa lile jina ameitwa. Haleluya. Huyo mtoto wako atakuwa sawa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mpaka hapo tumefika, kuna mtu ako na swali? Tuko salama? Ehe. Amen. Okay. Pigia Bwana Yesu makofi, hata hiyo ni mzuri. Amen. Wenye wametoa. Ehe. Ehe. Okay. Thank you very much. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa tuanze na yule mwenye alikufa. Kwa sababu huyo amekufa, huyo hakuna haja ya kushindania na yeye kwa sababu ashaaga. Labda akuwe ameacha uzao. Sasa ule uzao ndio utafanya mambo mawili. Utatenganisha wale watoto na ile roho iliua mama yao kabla ya wakati wake. Kitu ya pili, utakomboa mzaliwa wake wa kwanza. Hiyo inaweza enda hivyo. Hawa walikuwa wametoa mbeleni na wanasikia hawajaridhika. Haleluya. Ngai anenehe. Bwana asifiwe. Fanya sasa hii ndio mahujio yako ya kwanza kusikia, utoe the fresh, uwekelee, ukomboe mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu labda wakati ule haukuwa na nguvu ya kutosha na haungeweza kufanya mambo kamili, na Mungu amekurehemu kwa sababu haukuwa nazo, lakini saa hii umebarikiwa na unajua ukweli. Sasa simama utoe ibada kamili ya mzaliwa wako wa kwanza. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Ngai agocwo. Kama ako na miaka mingi, you will add 5%. Hello? Hello? Kwa hivyo kama tuna Tunatoa 4,000 katika mbuzi, mwana kondoo. 5% ya foni andũ arĩa mathomithagia ni 250. Aca aca titu ĩ ĩ ĩni. Mwathani agocwo. Ngeithia ũguo ngwĩre, kama amechelewa utafanya hivi, utajaza, hautatoa kitu yenye haiko. Ũcio ndũkũmũrutĩra gatũrũme, ũkũmũrutĩra ndũrũme. Mwathani agocwo. Kama 7,000, kwa sababu angekombolewa na mwaka mmoja, amechelewa. Sasa utamtolea mbuzi ama kondoo. Mwathani agocwo. Mwingine, tuko sawa? Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameridhika hapo? Nĩ inyuĩ ndĩroria, nĩ mwaiganĩra? Mũthoni ũrenda kũũria atĩa?
Ta rĩu kĩrĩa rĩ, ũrĩa mũndũ mamu wao akoragwo ataracĩirio nĩ mũthee, ciana ikanyitana ikamũracĩria rĩ, na mũtumia ũcio ndarĩ onake ndarĩ ekũra rĩ, hau atĩa?
Mwathani agocwo. Angĩkorwo mamu wanyu ndekũrire, inyuĩ mwĩ ciana no mũnyitane mũmũrutĩre kĩndũ kĩrĩa inyuĩ mũkwamũra. Haleluya. Lakini sikuwe kitu yenye haitakubalika kwa sababu ni mzee. Amen. Kuna mtu ninasikia anauliza lakini haniambii ati ninaweza tolea mtu wetu wa kwanza kwa sababu hakutolewa. Kuna mtu anauliza hivyo? Oya guoko igũrũ ndakĩigua ndĩ haha. Ngai agocwo. Sasa huyo mwenye hakutolewa, mtolee mbuzi, umkomboe na ule uzaliwa wa kwanza, na Mungu hakika atakusikia. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa hapo. Usipomkomboa umemvunja shingo. Ndio unaigua? Usipomkomboa umeharibu maisha yake. Na kuna watu wanajua kutenda ukweli na hawautendi. Hao Mungu anawahesabia na wenye dhambi, kwa sababu unajua haki lakini hujaweza kufanya kama ile haki. Bwana asifiwe. Ingia nami kwa kitabu cha 1 Samuel 2, nikwambie hiyo kitu ingine. Niko na mambo matatu nilikuwa nataka kukuambia, hiyo ni ya kwanza. Na nirudi niseme hivi, wazaliwa wa kwanza wa hii kanisa, si hata hao wanafaa kukombolewa? Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, tulianza na wewe huu huduma, ibada ikiisha utaniona. Lazima tufanyie Mungu kitu. Mwathani agocwo, nigetha tutige kuhuranio ni maundu. Haya. 1 Samuel 2 verse 18.
Tutasoma. No rĩrĩ, Samueli nĩ gũtungata atungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnyinyi, ehotorete ebodi ya gatani. Ona ningĩ nyina nĩamũtumagĩra gakanjũ akamũtwaragĩra mwaka o mwaka hĩndĩ ĩrĩa ambatanagia na mũthuriwe makarute igongona rĩrĩa rĩarutagwo mwaka o mwaka. 20. Nake Eli agĩkĩrathima Elikana na mũtumia wake akiuga atĩrĩ, Jehova arokũhe mbeũ ya mũndũ-wa-nja ũyũ ya gũcokia ithenya rĩa mwana ũyũ wamũrĩirwo Jehova. Nao magĩkĩinũka kwao mũciĩ. Nake Jehova agĩkĩng'ethera Hana, nake akĩgĩa ihu, agĩciara ihĩĩ ithatũ na airĩtu erĩ. Nake mwana ũcio ti Samueli agĩkũrĩra o kũu mbere ya Jehova. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Eli aarĩ mũkũrũ mũno.
Hapana, tunafikisha 21. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kunena, nataka kuongea kuhusu yule mtoto ulimuomba kwa Bwana. Haukuwa unapata mtoto, Lakini huyo mtoto ulimuomba kwa Bwana. Haleluya. Labda ulikuwa na watoto wawili, lakini ulikuwa unataka mtoto mwingine watatu, lakini haukuwa unapata. Nataka kuongea huyo ulimtoa kwa maombi. Bwana asifiwe. Labda tumbo yako ilikuwa imefungwa, haukuwa unapata watoto. Katika maombi Mungu akakufungua tumbo ukapata mtoto. Bwana asifiwe. Nataka kuongelea huyo mtoto. Lakini Samueli alitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya katani. Cia indo ciakwa iria ngwĩrire. Mwathani agocwo. Huyu mtoto mwenye aliombwa kwa Mungu, kitu ya kwanza lazima umrudishe katika nyumba ya Bwana, akalelewe katika uvuli wa madhabahu. Haleluya. Hauwezi ulipata yule mtoto na umetoka umeenda na yeye, umeanza kukaa kwa nyumba, umeacha kanisa kwa sababu ulimtoa kwa Bwana. Lazima umake sure huyu mtoto umemrudisha kwa hekalu, analelewa na nguvu ya madhabahu. Haleluya. Oka Pastor Agnes ngũhunjia nawe. Huyu Eli rĩu ũngĩona ici wĩ hakuhĩ gwĩkĩrwo kanjũ. Mwathani akumio. Na arĩa mahingaga mahinge mo tuonane nao. Bwana asifiwe. Mũthenya waku nĩ ũkuhĩrĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtoto Samueli alikuwa anatumika mbele ya Bwana akiwa na naivera, na Biblia ya Kikuyu inaita ebodi. Mwathani agocwo.
Amen.
Mũcibi ũyũ rĩ, katika huduma unaitagwa ebodi. Ĩno nĩ ebodi na ĩkĩragwo mũndũ ũrĩa wĩna ũtungata. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa anatumika mbele ya Bwana akiwa na ile ebodi na akiwa na kanzo. Wacha tumaanishe hii sasa ni kanzo, ni ebodi na ni kanzo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu yule mtoto Hana alimtoa kwa nyumba ya Bwana, kila mwaka lazima angemrudisha kwa Bwana akamshoneshea kanzo. Haleluya.
Amen.
Anamshoneshea kanzo, hivyo ni kumaanisha anarefusha ule utumishi wenye uko ndani yake. Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai anenehe. Mtoto wote wa muujiza usigojeage roho aongee. Amen. Rĩu kũrĩ andũ maigaga roho atarĩtie ndingĩtwara kĩndũ.
Amen.
Rĩu thikĩrĩria, ikaraga na kiugo gĩkĩ ngoro, tondũ roho nĩ aria. Mwathani agocwo. Kila mwaka yule mtoto ulimuomba kwa Bwana ni lazima unamtolea dhabihu ya mwaka. Mwathani akumio. O mwaka unamulete, unamshoneshea kanzu, kwa sababu kuna kitu anakuaga amevarishwa katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo kitu huwezi ona na macho. Na ndio wale watu wanaomba sana, na wale wanaomba sana wanaweza onyeshwa mtoto wako ameshika fimbo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alipozaliwa, alipowekelewa kwa madhabahu, kuna kitu aliwekwa na Mungu ya kumtumikia. Mwathani agocwo.
Amen.
Na kwa hivyo kila mwaka huyo mtoto ulimuomba kwa Bwana, una make sure umemshoneshea, umerefusha kanzu yake. Hivyo ni kumaanisha kuna kitu umemtolea kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Usipomtolea, shetani anampiga, Anamharibu. Mwathani agocwo. He indo ciakwa rĩu. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Ngai anenehe. Kwa hivyo mtoto wote uliomba kwa Bwana lazima umutolee dhabihu ya kila mwaka. Mwathani akumio. Aya, inasema hivi tena, mamaye humfanyishia kazi dogo na kumuletea mwaka kwa mwaka hapo alipokwea pamoja na mkewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Mwathani agocwo. Kuna ingine inaitwa family sacrifice. Kama hivyo tumekuja leo kutolea watoto wote dhabihu. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ndukanareke thĩinĩ wa family yanyu mwaka ũthire mũtahete Ngai kĩndũ. Bwana asifiwe. Nĩ mũkuga amen. Usikubali mwaka uishe kama hamujatolea Mungu kitu. Na kwa sababu wewe umekuja leo ni kwa ajili ya familia yako, umekuja kuwatolea watoto wako dhabihu kama vile Job alikuwa anafanya. Isiwe wamemkosea Mungu bila ya kujua. Haleluya. Wakati mtu ametolea mtoto wake dhabihu ama watoto wake dhabihu, huwaga anaharibu kalenda ya shetani katika maisha ya wale watoto. Amen. Ugai amen. Iseme kuna mmoja ameambiwa atakufa kwa sababu mahali popote kuna dhabihu Mungu hushuka. Unaitiwa mtoto wako amepigwa na huku, lakini hakukufa kwa sababu ile dhabihu namtoleaga kila mwaka imemtetea. Haleluya. Amen. Unakuta mtoto wako angegojeka vibaya ama amalizwe na shetani, lakini hata kama ugonjwa umekuja, hiyo ni saini ya kuonyesha kama hajatolewa dhabihu kuna kitu baya ingefanyika juu ya huyo mtoto. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, rutagĩra ciana ciaku magongona, kwa sababu saa ile umewatolea umeharibu kalenda ya shetani katika maisha yao. Mwathani agocwo. Na hakuna dhabihu waga inapotelea. Usiwahi sema ati nilitoa lakini sikuona. No, hakuna kitu kama hiyo. Chochote ambacho huwa tunatolea Mungu kikiwa kidogo ama kikubwa, Mungu hukipokea na kuna ile kazi huwa kinafanya. Mwathani agocwo. Ata pale ona haria tutaiganithĩtie, Roho Mũtheru wa Ngai nĩokaga agatũiganithĩrĩria na nĩgetha ciana citũ cikare wega. Mwathani agocwo. Eli alikuwa anachukuana na mke wake, wanaenda kule Shilo, na ujue Eli alikuwa kuhani. Haleluya. Hata makuhani kama mimi wanatoleaga familia yao dhabihu. Haleluya. Especially sisi wale watu tunatumikia Bwana, usiwahi kubali mwaka ikupite kama haujatolea Mungu chochote. Shetani atapiga watoto wako. Amen. Akishindwa na wewe, anakuja kwa watoto. Na kwa hivyo lazima mtu ajisukume na ujisukume, umake sure kuna kitu umewekelea kwa Mungu kwa ajili ya familia yako. Mwathani agocwo. Ũrĩra Ngai witũ rũhi. Ngai agocwo. Ngai anenehe. Ngai atũgĩre. Agocwo mũrũ wa Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie, rutagĩra bamĩrĩ yaku magongona. Kabisa kabisa. Tusipowatolea, shetani atatufanya vibaya. Lakini wakati umewekelea dhabihu yako kwa madhabahu kwa ajili ya mtoto wako, hiyo dhabihu lazima iwe inatetea maisha yake. Haleluya. Wakati umemweka Mbele za Bwana. Na andũ arĩa meragwo nĩ Ngai marutĩre ciana ciao magongona makapuuza. Hatirĩ mũndũ ũheragia, nĩwe wĩheragia. Mwathani agocwo. Ĩĩ, tondũ kĩu Ngai agũkwĩrĩte ũrute, nĩ akũĩ wega nĩ angĩkĩire mwana ũcio ũguo ũtamũrutĩire. No akwĩra atĩrĩrĩ, toa mwana kondoo na mimi nikuje. Toa dhabihu kama ya Ayubu na mimi nikuje. Haleluya. Ukipuuza hiyo, unaona mambo inaenda vibaya. Ni kwa sababu shetani ako na sisi na kila wakati anatafutaga njia ya kutupiga. Mwathani agocwo. Eli na bibi yake Hana walikuwa wanaendanisha Shilo, wanatoa dhabihu ni kwa ajili ya familia. Mwathani agocwo. Ĩyo ũcio mũriganĩtie, heagai Ngai kĩndũ. Bwana asifiwe. Ndũnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie maheage Ngai kĩndũ. Ĩĩ ni kwanyu. Kwanyu gwacemanio, akorwo nĩ batha ũkaga mũkamũhe kĩndũ. Amen. Haleluya. Kwanyu gwacemanio ndũ mwaka ũmwe, mwaka ũgĩthira kwanyu, especially wale watu wanajua wanapigagwa na maroho baya. Mwaka usiishe kama hujapea Mungu kitu. Hiyo kitu itatetea hao wengine na Mungu atawabariki. Bwana asifiwe. Namba 19, namba 20. Naye Eli akambariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimio aliloazimia Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Mwathani agocwo. Eli akabariki Elikana na mke wake, kisha wakaenda zao nyumbani. Mwathani agocwo. Wazee wale wako hapa wajifundishe kuwa wanabariki watoto wao. Haleluya. Ngai anenehe. Wazee hoe, wazee hoe, wazee hoe. Mungu awajaze baraka ya kubariki watoto wenu. Amen. Na sio watoto wenu tu, hata mabibi zenu. Mwathani agocwo. Ĩĩ, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akũrathime ũkiumagara ũke na kĩndũ. Mũndũ ũcio no nginya one, kwa sababu you are the head. Bwana asifiwe. Njĩrĩra mũthuri ũrĩa wĩ hakuhĩ nake atige kũregana irathimo. Ndũmwĩre atige kũregana irathimo. Wamangi ndũrera Mr. Kibui atige kũregana irathimo. Bwana asifiwe. Ndũnjĩrĩre Mr. Kabachi atige kũregana irathimo. Bwana asifiwe. Maneno ya mzazi kwa watoto ni ya muhimu sana. Maneno ya Bwana kwa watoto wake ni ya muhimu sana kwa Mungu. Mwathani agocwo. Koguo we mũthuri ndũgokĩre ũkauga atĩ ona mana maya nĩ maremire, ona ndimenyaga nĩ ta anyui a bangi, ũguo noguo megũtuĩka tondũ nĩguo waiga. Mwathani agocwo. Wazee watubariki hata sisi wa mama, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Mwathani agocwo. Wanabariki wa mama kwa sababu unafaa kubariki bibi yako, ndio akiona mambo mazuri unakuja mnagawana yale mambo mazuri. Haleluya. Na ti kũmũragia rĩu ona ũngĩiga indo cingĩgũrwo nũ, rĩu ona ũkoragwo ũhana ta ciugo icio wamwĩra nocio ikũmũbuata. Mwathani agocwo. Atĩ niĩ ona nyonaga ta watigĩtie itherũka rĩmwe, ũguo noguo arĩikaraga. Mwathani agocwo. Ũkĩmũragia kwanyu nĩ kũrĩ agũrũki, nyonaga ta ũgũrũkaga, arĩikaraga ta mũgũrũki kũu. Mwathani agocwo. Kuna kitu moja nilijua, shetani huwa anadiru na authority. Haleluya. Mama mmoja alikuwa anakuja kwa hii kanisa, alitukanwa na mtoto wake kwa sababu shetani alikuwa anajua Huyu mama ako na mamlaka, na akilaani huyu mtoto lazima atalaanika kwa sababu ako na authority yake. Alikuwa anakimbia, anarudi kwa barabara, anarudi anamwambia, amuka, nimekuja, nilaani nikufe. Kwani wewe unafikiria ni anatusi mama yake? Mama yake anajifunika hivi, anamwambia, siwezi nikakulaani mtoto wangu, wewe ni wa baraka. Mwathani agocwo. Anakuja kwa maombi analia, ninamwambia Mungu akubariki. Siku moja yule mtoto alibarikiwa, ni yeye amesimamisha mama yake mpaka leo. Mwathani agocwo. Inyuĩ atumia mwĩ haha, tigagai kũhiũha kũruma ciana cianyu. Bwana asifiwe. Ũkaiga ndenyita ũguo nĩ ĩrĩa yagũkuire, ndauga ũũ, ũgũtũra ũthiũrũrũkaga ũguo noguo gũgũtuĩka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Atumia mũtingeithie nĩ ũrĩa mũhonokete ũmũthĩ, ũngĩrwo nĩ mwaragia. Mwathani agocwo. Tiga kũrumaga mwana waku ũkĩmwĩraga niĩ mbeca ciaku itingĩmakia ona itingĩnyinainia ona ndigũtambũraga, ũgũitĩka o ũguo ta maĩ. Ĩtiguo tugaga? Nĩ ndĩrahunjĩria. Ĩtiguo tugaga? Mwathani akumio. Tiga kũruma mwana waku onakorwo ndaragũteithia, ĩra Ngai onaga kũndeithia ũmũthĩ, ũcio nĩ akandeithia. Haleluya. Tiga kũmwĩra gũitĩka ta maĩ, tiga kũmwĩra atĩ ona ciugo iria tũmeraga we nĩ ũciũĩ. Bwana asifiwe. Ona ũrĩa wa gwĩka ũguo mũno, no nĩ kũrĩ kuna watoto wengine wanafanyaga mtu hivi, anakufanya hivi ndio utoe kitu. Make sure mdomo wako hujasema kitu. Shetani atastaki huyo mtoto na maneno yako, atasimama nayo, hata mama yake alisema. Kwa hivyo hautaweza kujikoboa, na itakuwa huyo mtoto ni wewe umemfunga, na maneno yako inapita hata ya mchawi. Haleluya. Njĩra ũcio mũriganĩtie, rathimaga ciana ciaku. Bwana asifiwe. Single parent. Vaa kofia ya baba na mama, bariki watoto wako. Mwathani agocwo. Ĩkĩra ngobia ya mũthuri na ya mũtumia, we rathima ciana ciaku. Bwana asifiwe. Tiga kũria ngũrathimirwo nũ. Kama huyo mtu alienda, kama alikuacha, kama hasikiki mahali, bariki watoto wako na Mungu atakubariki na wale watoto watakuwa. Mwathani agocwo. Koguo mũthĩ nĩ tũgũtharia ciugo iria twanera ciana citũ. Haleluya. Nĩ tũgũcitharia tondũ ciĩkuo. Na githĩ itirĩ kuo? Hũrĩra wa ngũkũ rũhĩ. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Sisi tumenene. Ndagũthomithagia ona korwo nĩ ndoĩ we ũhana ng'ombe ngoma ĩno. Mwana ũcio ũkamũikĩria ngoma akahana o take. Mwathani akumio. Mũtinjĩra amen. Siku ya leo tutakaposimama mbele ya Bwana, lazima tutayaondoa hata yale machozi tulililia watoto wetu. Haleluya. Mtu haliliagi mtoto wake, ukimulilia umemlaani. Ati nĩ ũrĩa ũrakarĩte ũiguĩte ũru tondũ kĩrĩa ũkwendaga ndanakũhe, rĩu ũrĩrĩte ũrĩrĩte o mbere ya Ngai, mwana ũcio akaringwo nĩ ngwa agatuĩka zero tondũ we nĩ warĩrire. Gũkahĩtia mũno wĩ mũtungati handũ wĩ mũhake nginya tũguta twa ndorokathi. Mwathani agocwo. Huyo mtoto anahangaika kwa sababu yako. Rĩu tũtiraria ũhoro wa rogi, tũraria ũhoro waku we. Mwathani agocwo. Ũkĩmwĩraga ndũkona mũthuri ona wenda. Ũkarigwo sasa wewe wachawi wakupige na wewe maneno yako itumike ipige watoto, utatokea wapi jameni? Bwana asifiwe. Hata yule unaona mjinga sana, mwambie wewe ni mwerevu, Wewe ni number one. Haleluya. Akipata hii mwambie nĩ ndamenyaga hatirĩ kĩndũ ũngĩrehe kĩa bata, we ũkoragwo ũrĩ o tũhũ. Ona nĩ mbia ciakwa ndĩraitire thukuru. Ekuma thĩ atuĩke o tũ. Mwathani agocwo. Mwambie hata kama masomo haijakukubali kuna kitu ingine Mungu amekuwekea. Haleluya. Lakini sio kuwatukana. Unatumia authority yako kujipiga na kesho uko mlimani. Woi Ngai, ndakagogothaitha baba. Na nĩwe ũrarumire. Na nĩwe ũrarĩrire. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio mũriganĩtie nĩ ũrĩ warĩra? Aca andũ haha matirĩ marĩra nĩ ega. Bwana asifiwe. Ta mũrie nĩ ũrĩ warĩra? Ĩti inyuĩ ndĩroria, ndũmũrie ũri wa iria. Ĩti inyuĩ ndĩroria. Ũri wa iria? Ĩ nĩ ndaigua atĩ Bwana asifiwe. Hiyo machozi lazima tuiondoe. Ona mũthuri wa mũndũ ndarĩragĩrwo. Haleluya. Wale wako hapa na wako na mabwana. Tio gũthiĩ mbere ya Ngai ũkĩrĩraga, "Ii, Ngai mwathani nĩwona." We, niĩ ndiarotaga mũndũ ũhana mwaki. Mwathani agocwo. Mzee halilia ngui. Ukimulilia utaona mbaya. Bwana asifiwe. Machozi yako ni baya sana kwa watoto, kwa mtu yeyote hapa. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine hapa wako na laini ingine kali. Akikuangalia hivi mkosane na yeye utaona vibaya kwa sababu ako na laini mzito. Haleluya. Kwa hivyo usiwaililia watoto wako ati kwa sababu umekuta wamefanya makosa sana, sasa umeingiwa na roho ya kuwalilia kwa sababu ya vile wamefanya vibaya. Ona ũngĩgacemania nake anyitĩtwo na bangi, ndũkanarĩre, ũgathiĩ ũrũgame ũguo ũrute kĩrĩa wetio, ũcoke wĩre ngoma no ũmũthĩ tu ũyũ ndanyuaga. Mwathani agocwo. Ti ũtinde ũkĩmwĩra nĩwona nginya ũrĩrage mbere ya thigari, nĩwona nĩwona rĩu ũrĩa ũnjana. Ndwambe ũndiru na situation ĩyo ũcoke wĩre ngoma shame on you, ũyũ ti waku, nĩ njĩra ũkũhĩtĩtie. Bwana Yesu asifiwe. Njĩra ũcio mũriganĩtie ndũkarĩragĩre ciana ciaku. Mwathani agocwo. Haleluya. Ukimwomba ngiri akikuiba akikunyima, hatirĩ ũndũ ũngĩ warutia maithori mũrango-inĩ. Na nĩguo ndĩmũthomithĩtie na ruo Ngai. Kakona ingĩ ndakona ingĩ wagĩcithetha. Mwathani agocwo. Waimwo ngiri rĩ, uga atĩ thengio no ũmũthĩ tu, rũciũ nĩ akahe. Ngoma age kanya ga kũhũra ciana citũ. Bwana asifiwe. Sisi ndio tumejipiga, sisi ndio tumepiga watoto wetu. Wachawi nao wanatusaidia na mashetani na agent zake wanatusaidia, watoto wetu wanakuwa bure. Mwathani agocwo. Lakini kwa jina la Yesu, inua mkono, sema kwa jina la Yesu, kila maneno yote niliyonena kwa ajili ya watoto wangu nimeyaondoa. Sema nimeyaondoa kwa jina la Yesu. I cancel them by your power. Kila machozi niliwailia ni kwa ajili yao. I cancel them now, Father, in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru Jehova, ninasema ni asante. Inua mikono, sema wabarikiwe mahali waliko Jehova, mahali waliko wabarikiwe, wainuliwe, wapanuliwe kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu Baba, ni asante, ni kwa sababu wewe ni Bwana, kando na wewe hakuna mwingine, kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Maneno ya mzazi ni kama ya Mungu. From God ni wewe. Kwa hivyo ukikosa kujielewa, uwe tu kazi yako ni kutamka maneno makali, shetani atatumia hayo maneno yako, kwa sababu hata unaombaga na uko na power and authority, anapiga watoto wako. Atachuku ona mũirĩtu arara nja agũkora na nĩũĩ kũrĩa auma. Ndũkamũrĩrĩre maithori. Rĩu nĩwona Tigana nake, mwĩre wega, rĩu kĩrĩa ũracaria rĩ, na githĩ ndũĩ ngoma nĩ egũkũhĩngĩca wone. Na okorwo nĩ agũthagwo makobi merĩ ithe to egũkĩgũthwo. Ĩĩ. Mwathani agocwo. Makobi merĩ ithe to egũkĩonana namo. Ĩ? Nĩ mega? Bas, ũcoke ũmwĩre tiwe ndahũra nĩ ngo. Hũrĩra Ngai rũĩ. Mwathani agocwo. Naye Bwana akamwangalia Hana, tuko 21. Naye akamchukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Nayo huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Haleluya. Wakati umetolea mtoto wako, mzaliwa wako wa kwanza umemtoa kwa Bwana, ni yeye anakufungulishianga hizo njia zingine. Haleluya. Hawa wengine wanabarikiwa ni kwa ajili ya yule wa kwanza. Mwathani agocwo. Na kuna kitu moja nimeona, watoto hawa wengine wanaangaliaga yule wa kwanza njia zake aliendaje, ndio nawe wakuwe na moyo na hata wajitie nguvu. Na wakiona ameangukana, unaona somehow hata wao wanaanzaga kulose hope. Uliwaiona hivyo? Uliona hivyo? Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni vizuri tuwakomboe wale wa kwanza. Wakati yule mtoto alirudishwa kwa Mungu, naye Mungu akafungulia Hana watoto wengine, vijana watatu na wasichana wawili, kwa sababu Mungu hakaagi na deni ya mtu. Haleluya. Chochote ambacho utafanya kwa Bwana, lazima naye Mungu atakurudishia, maana sio chake, ni chako. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Umebarikiwa? Kuna kitu umejifundisha? Umejifundisha kitu? Wacha nikwambie ile madhabihu unafaa kutoa, yearly sacrifices ya mwaka. Ile mambo unafaa kufanya kila mwaka. Kila mwaka kuna zile dhabihu unafaa kutoa. Ukaage ukijua. Na niĩ ndikorio ndagire gũkũruta nĩkĩ. Mwathani agocwo. Kitu ya kwanza, kuna sacrifice huwa inaitwa sin offering. Kila mwaka kama wewe ni mtu wa Mungu kamili, unaendaga mbele za Bwana, unakiri dhambi ya makosa yako, isiwe mwaka huo wote kuna mahali mmepitana na Mungu na Mungu amekukasirikia. Haleluya. Unajitakasa kwa Mungu, unaambia Bwana, labda tukianza, nilianza vizuri Januari, kufika katikati mwezi wa 4 wa 5 nikaenda kwa njia zangu, alafu nikafanya dhambi. Na ndio ukae kamili, unajitakasa mwaka mzima. Ile kitu unafanya, unatolea Mungu kitu, unabarikiwa. Mwathani agocwo. Hiyo inaitwa sin offering of every year. Wale watu wanapenda Mungu na wale watu watakatifu, wale wanapenda kukaa sawa katika Bwana, wanatoaga hiyo. Haleluya. Kuna ingine inaitwa Thanksgiving of the year. Hiyo najua watu wengi wetu tunaijua. Kila mwaka usiwahi kose Thanksgiving, hata kama huo mwaka umekuwa mbaya sana. Huo mwaka umekuwa mbaya sana, make sure umetolea Mungu the best. Haleluya. Ngai anenehe. Mwaka wa 2020 ulikuwa mbaya sana kwangu, kwa sababu tangu nianze kanisa sijawahi kosa kwa kanisa, na ilifanya nikae kwa nyumba miezi 3. But wakati tulikuwa tunashukuru, nili make sure nimeshukuru the best, kwa sababu ya kwamba hata kama huo mwaka ni mbaya, Mungu hakuniachilia. Mwathani agocwo. Mwaka wako umekuwa si mzuri, hata labda hujapata kazi vizuri, hata labda hujakaa vizuri, umekaa na machozi hivi na hivi, usikose shukurani.
Kwa sababu katikati ya shida Mungu amekushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine hiyo nimekuambia inaitagwa family sacrifice ya every year, ama hiyo dhabihu ya watoto. Usiwahi kubali hiyo dhabihu inakupita. Kitu yeyote inaitwa dhabihu, Mungu anakuaga karibu na yule mtu, kwa sababu hakuna kitu kinapendezaga God the Father as the sacrifice. Hallelujah. Ni kwa sababu God the Father is the God of sacrifice. Na wakati ule utataka kumkaribia Mungu sana, kuwa mtu wa kumtolea madhabihu. Mwathani agocwo. Ngai ndaikũrũkaga handũ hatarĩ nyama. Hello. Ngai ndaikũrũkaga handũ hatarĩ kĩndũ atĩ rĩu nĩ mwahoya. Nĩkĩ gĩgũtũma ikũrũke? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩigĩrĩra ndũrũme ya ĩcinwo wega, ũcio mũnungo ũrĩtũma ũkĩrĩrie gĩtĩ oke arore nĩ acio maramũcinĩra ndũrũme. Mwathani akume. Ngai anenehe. Yearly sacrifice, yale mambo unafaa kufanya katika mwaka, na usiwe Mkristo wa kupitwa na mambo. Mwathani agocwo. Sasa tunatoa ya watoto ndũrĩ kũu, turudishe shukurani ndũrĩ kũu, ũcoke wanjie kũrĩra haha, ĩ ona ndirona Ngai agũgĩũka kũ na gũtirĩ kĩndũ mũcineire gĩa gũtũma ũkĩrĩrie gĩtĩ oke arore nĩ ũcio ũraria. Bwana asifiwe. Kuna ya mwisho inaitwa, ukisoma First Kings 5 from verse 11 utaona Sulaimani alikuwa anapatia mfalme Hiram, anampatia kila mwaka, alikuwa anatoa vitu kwa zizi lake ama katika shamba lake, anampelekea Hiram kwa sababu ni yeye mfalme wake. Mwathani agocwo.